Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na revision 51 to 55, revision 51 to 55 ambayo ni marudio ya somo la 51 mpaka la 55. Na haya masomo kama tayari umeshapitia basi itakusaidia kukumbuka yalikuwa yanahusu nini, lakini kwa wewe ambaye bado hujapitia haya masomo basi utajua kwamba ni kitu gani kinapatikana katika haya masomo na namna ya kupata somo husika. Unaandika kwa mfano, kama unatafuta somo la 51 utaandika somo la 51 Kiingereza cha kuongea. Utakapotafuta YouTube utalipata. Utakuwa unabadilisha namba tu, kama ni 52 unaandika somo la 52 Kiingereza cha kuongea, utalipata somo la 52, lakini unaandika 52 au 51 kwa namba kama hivi, sio kwa maneno. Twende sasa katika lesson 51, tuangalie lesson 51 ilikuwa inahusu nini. Lesson 51 au somo la 51 ilikuwa inahusu future perfect continuous au progressive tense. Kwa hiyo continuous au progressive. Kwa hiyo inaweza kwa future perfect continuous tense au future perfect progressive tense, ambayo inamaanisha wakati ujao hali timilifu na inayoendelea, au wengine wanasema wakati ujao hali timilifu na endelevu. Na future perfect continuous tense inakuwa inatumia kanuni ifuatayo. Unaweka kiwakilishi, unaweka will au shall, unaweka have, unaweka been, unaweka kitendo, afu kile kitendo kinaongezewa ing. Ambapo hapo kwenye kiwakilishi pia ni sawasawa na kuweka jina au majina. Number 1, when I turn 50, when I turn 50 inamaanisha nitakapofika miaka 50, I will have been working at this company for 20 years. When I turn 50, I will have been working at this company for 20 years. Inamaanisha nitakapofika miaka 50, when I turn 50, I will have been working, inamaanisha nitakuwa nikifanya kazi. Lakini pia tafsiri nyingine ya Kiswahili ambayo watu wanatumia ni nitakuwa nimekuwa nikifanya kazi at this company, katika kampuni hii, for 20 years, inamaanisha kwa miaka 20. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho wa mfano huu, when I turn 50, I will have been working at this company for 20 years. Nifikapo miaka 50 au nikifika miaka 50, wengine pia wanasema nikifikia miaka 50 nitakuwa nimekuwa nikifanya kazi katika kampuni hii au nitakuwa nikifanya kazi katika kampuni hii kwa miaka 20. Kwa mifano zaidi namna ya kuuliza swali na kujibu katika future perfect continuous au future perfect progressive tense, utaenda katika somo husika utajifunza kwa kina. Twende katika somo la 52, lesson 52. Lesson 52 inahusu telling the time. Telling the time ambayo ni kusema muda au wengine pia wanasema kusoma saa. Kwa ni kusoma saa ambayo sasa unaposoma saa lengo ni kusema muda, telling the time. Swali ambalo ni la msingi katika kipengele hiki ni what time is it? What time is it? Ambapo kwa haraka inakuwa is it. What time is it? Ni saa ngapi au ni muda gani? Namna ya kujibu hili swali unatumia maneno mawili tu ambayo pia yanaungana yanakuwa neno moja. Unatumia it is ambayo inakuwa it's. Kwa hiyo what time is it? Kama ni saa 11 jioni utasema it's 5 pm. It's 5 pm. 5 pm ni saa 11 jioni kwa mfumo wa saa 12, lakini kwa mfumo wa saa 24 utasema it's 17 hours. It's 17 hours. 17 katika mfumo wa saa 24 ni saa 11 jioni. Lakini pia kama ni saa 8 kamili utasema it's 2 o'clock am. It's 2 o'clock am. AM inayomaanisha 2 o'clock am itamaanisha saa 8 ya usiku. Kama ni saa 8 mchana utasema it's 2 o'clock pm. Kwa hiyo PM kwa upande wa mchana, AM kwa upande wa saa 8 usiku. Lakini kujifunza kwa kina AM inaanzia wapi mpaka wapi, PM inaanzia wapi mpaka wapi, utaenda katika somo husika. Lakini pia inaweza kuwa it's 7:30 am. 7:30 am inamaanisha ni saa 1:30 asubuhi. Ni saa 1:30 asubuhi. It's 7:30 am. Saa 1:30. Lakini pia kwa mtindo mwingine wa usomaji ambao inaweza kuwa ni katika saa 24 au pia hata wewe muda unapoangukia katika namba ambayo inaweza kuwa katika mfumo wa saa 12, Unaweza ukasoma badala ya kusema half past 7 ambayo ni dakika 30 alafu unasoma tena saa, unaweza ukasema tu namba 7 na namba 30 kwa kusema hivi it's 7:30, it's 7:30, it's 7:30. Kwa mtindo mwingine ni kusoma hii namba na hii hapa na hii hapa. Half inamaanisha nusu, nusu ya dakika 60 ni 30. Kwa hiyo ndio sababu imekuwa half past 7. Lakini namna rahisi ni hii ya kutojali nusu au dakika ngapi, unakuwa unataja tu namba iliyoko hapa na namba iliyoko hapa. Lakini pia unaweza kusema it's 7:30 am, au kwa sababu hii inaonyesha asubuhi, mwingine anaweza kusema tu it's 7:30 in the morning na kadhalika. Kwa kina utajifunza utakapoenda katika somo husika. Twende katika jibu mojawapo ya majibu unaweza kuyatoa kulingana na muda husika. Unaweza kusema it's quarter to four, it's quarter to four inayomaanisha ni saa 10 kasoro robo. It's quarter to four, saa 10 kasoro robo, ambapo kwa haraka unasema saa 10 kasoro robo, ambayo inakuwa sasa ni saa 9 na dakika 45. Kwa hii pia inaweza kuwa AM na PM kutegemea kama ni usiku au ni mchana. Kwa kama ni usiku utasema it's quarter to 4 AM, kama ni mchana it's quarter to 4 PM. Lakini pia namna nyingine ni kusema it's 3:45, it's 3:45 ambapo unasema 3:45, it's 3:45. Twende katika somo linalofuata. Somo linalofuata ni somo la 53, lesson 53. Katika lesson 53 tulikuwa tuna haya maneno, tulikuwa tuna although, tuna though, alafu tuna even though. Although, though, even though, ambayo yote yana maana sawa, isipokuwa even though inakuwa ni maana hiyo hiyo lakini kwa msisitizo, ambapo although au though inamaanisha ingawa au ijapokuwa, wengine pia wanasema japokuwa. Even though ni ingawa lakini kwa msisitizo. Tutaona mfano mmoja tu kutoka katika hili somo, lakini kwa mifano mingi utaenda katika somo husika kwa kuandika somo la 53 Kiingereza cha kuongea, utatafuta YouTube utaliona. Example 1, although this person knows so many things, although this person knows so many things, inamaanisha ingawa au japokuwa mtu huyu anajua mambo mengi. So many things, mambo mengi sana. Many things ndio mambo mengi. So many things, mambo mengi sana, au kwa namna nyingine vitu vingi sana. Ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana, au ingawa mtu huyu anajua vitu vingi sana. He cannot be a good leader. He cannot be a good leader inamaanisha hawezi kuwa kiongozi mzuri. Because, kwa sababu he is too selfish. He is too selfish. Ni mbinafsi kupitiliza au ni mbinafsi kwa kiwango kilichopita kiasi. Kwa pamoja, although this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Ingawa mtu huyu anajua mambo mengi sana, hawezi kuwa kiongozi mzuri kwa sababu ni mbinafsi kupitiliza au ni mbinafsi sana au ni mbinafsi kupita kiasi. Utaona mifano mingine mingi katika hilo somo. Somo la 54, lesson 54. Nenyewe ni mfano mmoja tu. Kwa mifano mingi utaenda katika somo husika. Lesson 54 ilikuwa inahusu different from, different to na different than. Different from, different to na different than. Haya yote yana maana inayofanana, lakini kwa usahihi zaidi inatumika different from au different to, lakini hii hasa ni sahihi, lakini kwa upande mwingine. Kwa watumiaji wengi wa Kiingereza wanatumia different from, lakini kwa upande wa Marekani ni different than, ndio watumiaji wengi wanayotumia. Lakini hizi zote maana yake ni moja, maana yake ni moja. Kwa utakapoikuta yote imetumika kati ya hizi, ujue maana ni ile ile tu ambayo ingekuwa imetumia nyingine mojawapo kati ya hizo. Number 1, my life is very different from yours. My life is very different from yours, ambayo inamaanisha maisha yangu ni tofauti sana na yako. Kwa hiyo different from tofauti na, different to tofauti na, different than tofauti na. My life is very different from yours, maisha yangu ni tofauti sana na yako.
Lakini pia hiyo sentensi unaweza ukasema hivi, my life is very different to yours. My life is very different to yours inamaanisha maisha yangu ni tofauti sana na yako. Unaweza ukatoa to, ukatoa from, ukaweka than. My life is very different than yours. Maisha yangu ni tofauti sana na yako. Twende katika somo la 55 ambalo sasa kwa upande huu ni la kumalizia tu. Lesson 55, lesson 55. Tuko tunaangalia matumizi ya should, should have na shouldn't. Should, should have, shouldn't. Hapa tutaona mifano miwili, tutaona kila mfano na maana ya neno ambalo litakuwa limetumika humo. We should thank God for everything. We should thank God for everything. We should thank God for everything inamaanisha tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu, ambayo pia kwa namna nyingine tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. For everything, kwa kila jambo, kwa kila kitu. We should thank God for everything. Kwa hiyo should umeona takiwa kufanya jambo fulani. Lakini pia tuone mfano wa pili. Mfano wa pili wenyewe uko katika mfumo wa swali. Amesema should I open the window now? Should I open the window now? Inamaanisha ninapaswa au ninatakiwa kufungua dirisha sasa hivi, au napaswa kufungua dirisha sasa. Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Majibu hapa yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Inaweza kuwa jibu mojawapo ni yes you should. Yes you should, ndio unapaswa au ndio unatakiwa. Lakini pia kwa maelezo marefu ungesema yes you should open the window now. Yes you should open the window now. Ndio unapaswa kufungua dirisha sasa hivi. Namna nyingine ni kujibu kwa kukataa, kusema no you shouldn't. No you shouldn't. No you shouldn't, ambapo shouldn't hii hapa ni sawa sawa na should not. Kuongeza kusema no you should not. No you should not au no you shouldn't. Kwa urefu ungeweza kusema no, no you should not open the window now. No you shouldn't open the window now, or no you should not open the window now. Hapana, haupaswi kufungua dirisha sasa, au hapana, hautakiwi kufungua dirisha sasa. Baada ya kuona haya maelezo yote kwa Kiswahili, basi nitasoma tena somo moja moja na mfano wake ili nikusaidie japo kukumbuka kile ambacho tumekipitia katika marudio haya yote kuanzia 51 mpaka 55. Lesson 51, lesson 51, future perfect continuous or progressive tense. Number 1, when I turn 50, I will have been working at this company for 20 years. Lesson 52, telling the time. Number 1, what time is it? It's 5 p.m. or it's 17 hours. It's 2 o'clock a.m. It's 7:30 a.m. It's 7:30 a.m. It's 7:30. It's 7:30. It's quarter to 4. It's quarter to 4. Or it's 3:45. It's 3:45. Lesson 53. Although, though, even though. Number 1. Although this person knows so many things, he cannot be a good leader because he is too selfish. Lesson 54. Different from, different to, and different than. Number 1. My life is very different from yours. My life is very different to yours. Lesson 55. Should, should have, shouldn't. Number 1. We should thank God for everything. Number 2. Should I open the window now? Yes, you should. No, you shouldn't. Shouldn't equals should not.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.